Yes, anaingia ulingoni sasa hivi sio mwingine bali ni Francis Miyeyusho. Ukisema Chichi unajibu. Akitokea Dar es Salaam Tanzania, anapigana katika stance ya Southpaw. Huyu bwana amepigana mara 72. Huyu bwana ameshinda mara 44. Huyu bwana amepoteza mara 20 tu, ametoa draw mara 8. KO sasa katuliza watu mara 26 kwa njia ya knockout. Tumsikilize referee.
Mara 40 sio mchezo. Kwenye mapambano 70.
Kwenye mapambano 70 pesa 20.
Kapoteza 20 tu. Sio mchezo.
Lakini si vijana wana nguvu Saidi Mkola.
Sana sana kwa sababu kaka mkubwa anaona mdogo dogo kaniletea dharau. Kwa hiyo yani hapo mkubwa anataka kumfundisha mdogo wake ngumi zikoje, dogo naye anataka kumwambia kaka wakati umeisha bwana. Tuachie wenyewe wenzio, sio na sisi tufanyeje?
Hatari iko hapo.
Tuendelee. Ngoja tuone nani ni nani. Kaka atakubali kupigwa na mdogo wake
Kazi ipo, tunataka tuangalie.
au mdogo mtu atakubali kumpa heshima yake kaka yake?
Hapo hakuna, hapo ukubwa umeisha. Hapo ukubwa umeisha.
Ngumi hazina ukubwa bwana.
Haya. Anaenda hapo sasa Saidi Mkola na Francis Miyeyusho.
Miyeyusho wote ni southpaw. Mechi hii ni ngumu sana. Naweza nikasema.
Lakini kuna mkongwe.
Sina uhakika sana kama Mkola ndo stance yake ya southpaw, lakini kama ni southpaw, mechi ya southpaw kwa southpaw inakuwa ngumu sana. Ngumu sana kwa sababu wote wanakuwa ni uchezaji wao wanakanyaga, wanakuwa hawatembei, wanakuwa wanapenda sana kushindana, kupigana muda wote.
Tunaona hapa. Haya, tunakwenda hapo bana. Hii shughuli huko, ambaye huko nyumbani sasa hivi angalia ngumi. Ngumi inaanzia hapa. Burudani inaanzia hapa, angalia vya kutosha.
Naam. Saidi Mkola ni huyo aliovaa bukta nyeupe yenye ufito mweusi pembeni.
Na Miyeyusho ni mwenye bukta ya blue na ufito mweupe.
Yenye ufito mweupe pembeni. Yeah.
Ana virasirasi hivi.
Tunamuita kaka mkubwa.
Huyo ni Francis Miyeyusho.
Yeah. Mkola anaonekana kachangamka, lakini Francis ametulia na msearch.
Ametulia, anatafuta ukongwe nao dawa.
Yani anamsearch kwamba mdogo wangu wewe tembea tu lakini utaingia kwenye leli.
Ukongwe nao dawa. Acha watafutane tuone.
Ndio.
Waweza kutumalizia raha mapema. Manake anayeshambulia ni Miyeyusho.
Anaziona ukongo unasaidia. Miyeyusho anatulia, ametuliza sana akili, lakini Saidi anakuwa anatembea sana kwa sababu anajua power, I mean experience ya Miyeyusho anaijua kwamba ukichezea opportunity tu umeisha.
Mapepe. Nguvu iliyoko pale.
Kwa hiyo ni Miyeyusho anakuwa anatafuta opportunity yake ya kumpiga mdogo wake.
Anaitafuta. Na sasa tatizo Saidi Mkola hajacheza ngumi, anarukaruka.
Yaani na katika kitu ambacho mabondia wengi wa aina ya kucheza southpaw hatupendi ni kukutana na mguu wa kulia mwenzio. Hatupendi kwa sababu unakuwa usumbufu, haujazoea, tupo wachache sana.
Mnaochezea kulia kwa kulia.
Ehe, tupo wachache sana tunacheza kulia.
Kwa hiyo sasa kulia kwa kushoto.
Mara nyingi ni kulia na kushoto, lakini kulia tupu ukikutana na mwenzio anacheza kulia unachanganyikiwa, yani unakuwa hujazoea zoea yale mazingira. Kwa hiyo unaona da, hii mechi mbona ngumu? Ndio kinachotokea hapa. Yaani hapo ndo kinachotokea.
Saidi yani
Unaona Saidi anazungukia sana upande ubazi wa kushoto kwa sababu tushazoea tukicheza tunazunguka kule.
anatafuta huko huko.
Ila Saidi kama anacheza miguu yote hivi, nilimuona ameweka mguu wa nani orthodox. Mkola anaenda anaingia na in out nzuri, lakini Miyeyusho naye anarudisha.
Miyeyusho anatumia ukongwe.
Lazima atumie ukongwe wake sababu dogo kashamwahidi kuomba nitakupiga kaka.
Yani Miyeyusho anacheza ukubwa yani.
Safi. Anaziona ngumi.
Ingalia pambano umetulia.
Miyeyusho kashapata cutting tayari. Hii ring ya leo ina maana ni ya cutting tupu. Watu wamemwagika damu, inaonekana kwamba pesa yao, yani pesa yao haina ubabaifu, haina ugaigai, pesa ya halali.
Saidi kishapata kati. Naona Miyeyusho kapata kati tayari.
Kampiga kichwa analalamika, nasikia kama anasema amempiga kichwa bwana. Lakini
Hamna kichwa bwana.
Ni Saidi
hatujaona
Hatujaona.
Mkola akiwa amevalia trunk yake nyeupe na michirizi meusi pembeni.
kichwa labda, lakini hatujaona.
Katika blue corner ni Francis Miyeyusho Chichi Mawe akiwa amevalia trunk yake ya light blue ikiwa na mistari meupe pembeni. Waandazi wa shughuli yote hii sio wengine bali ni HB Sadik Promotion Boxing Promotion.
Dabi, unaona kama makocha wana furaha, nyuso zao zimejaa furaha, unaona matokeo ni mazuri.
Sasa huyu acheze ngumi.
Inawezekana kwenye kupushiana pushiana, cutting ni kubwa, cutting ni kubwa, cutting ni kubwa.
Hicho ni kichwa hicho.
Mara nyingi kichwa anakuwa kinachana na chenyewe.
Hiyo pambano aliendelee hii.
Sidhani kama ipambano itaendelea kwa sababu cutting ni kubwa, afu mwenyewe kama ndo unakuta mwingine anacheza hivi labda na pambano lingine nje.
Hili pambano.
Unakuta na saini mechi mbili inakuwa ni tatizo.
Amekataa kuendelea unaonekana.
Hii mechi haiwezi kuendelea hii. Cutting ni kubwa.
Tuangalie tuone. Kugongana ni vitu vya kawaida. Kugongana ni vitu vya kawaida. Lakini pia mtazamaji ambaye uko nje ya jiji la Mwanza, tunakuwa nakwambia kwamba Mwanza ni mji mkubwa. Mwanza ulikuwa na mabondia wakubwa sana.
Na
Kuna jeshini kule 502 kule Nyegezi kuna mabondia kina Changameja Changarawe walikuwepo. Kwa kuna watu wakubwa sana wanacheza ngumi hapa za kutisha kabisa.
Yusufu Changarawe na nahisi ni zao lake. Yusuf Changarawe ambaye amepata medali mara mbili, mara tatu mfululizo naweza nikasema. Alipata ya mashindano ya walienda na Kasim Butiki wakarudi na shaba medali. Wameenda Kameruni, Yusuf akarudi na naam, ni cutting kubwa.
Hiyo kati ni kubwa hiyo macho. Leila, hiyo kati ni kati kubwa. Pambano limeisha, pambano limeisha.
Cutting kubwa. Pambano haliwezi kuendelea, hiyo cutting ni kubwa sana.
Kwa hiyo hapo tunahesabu vipi nyuma mabondia?
Technical knockout.
Ni technical.
Ni technical knockout.
Ni technical knockout ni
Ni technical knockout. Unaonekana Francis amemind kiasi fulani, hajakubali. Anaona mdogo wake kamchezea faulo.
Haya, twende.
Boxing Promotions tunaendelea mbele kama kawaida. Kutokana na ajali iliyotokea, uamuzi wa majaji kwamba hii ni technical draw.
Hii ni technical draw.
Hicho kwa ni draw. Technical draw ni round ya kwanza.
Haya mambo yanatokea kwenye ngumi.
Yeah.
Haya mambo yanatokea kwenye ngumi sana.
Ni round ya kwanza hiyo, kwa hiyo sio rahisi mtu kutangazwa mshindi.
Basi
Nakumbuka hata mechi ile ya Kidunda na Katompa walivyoruka walivyopigana vichwa, ilikuwa ni mechi.
mshindi raundi ya kwanza.